Tunataka kuanza ibada yetu, kwa hiyo tutakwenda kusimama ili kwamba tupandishe bendera yetu katika maombi. Tuombe. Mungu Baba yetu uliye katika mbingu zenye kuinuka, tunakuwa hapa mbele za macho yako kwa mchana huu wa leo. Asante kwa neema yako ya kutujalia kuamka vizuri. Umetulinda wakati wote wa usiku hadi kuonekana hapa mbele za macho yako kwa wakati huu wa asubuhi ya leo. Mungu tusaidie, uanze pamoja nasi Bwana. Mkono wako nilikuwa juu yetu, tusaidie katika baraka zote za roho za mwili. Saidia wale wote ambao wangali njiani, ili kwamba wapate kufika hapa kwa salama, na sisi sote tupate kuungana ili kwa ajili ya kukutukuza Bwana, kusikia maneno yako yenye uzima. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunakuomba uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi sisi kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amina. Tutaimba wimbo wa msamaha, na baada ya huo wimbo mchache tunaingia katika maombi ya pamoja ya msamaha, na kwa mwisho Mama Merciana atamaliza katika maombi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yasafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yasafisha kabisa. Oh, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yasafisha kabisa. Karibu katika nyumba ya Mungu. Oh Yesu Kristo, tunakuja mbele za macho yako Yesu.
Mungu wa kuitwa, Mungu wa kuitika, tunasema asante kwa rehema
Oh Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Yesu Kristo. Mkono wako Yesu, Yesu.
Baba, acha
Yesu tutakase kwa sababu ili kwamba tupate kibali Yesu.
acha uende acha uende kimbilio, hatustahili, hatustahili mbele zako Baba,
Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana uko pamoja nasi kwa mchana wa leo. Bwana, uturehemie makosa yetu, yale yote ambayo tunatenda mbele zako Yesu, tutakase ili kwamba tupate kupata kibali kwa macho yako. Kwa jina la Yesu.
Acha uende utukubali asubuhi ya leo Baba, acha uende tupatie kibali cha mara mia asubuhi ya leo kimbilio.
Bwana tusafishe kwa
Yesu, tunahitaji msamaha wako Baba, tunanyenyekea Baba, tunashuka kimbilio, acha uende utuoshe Baba, hatustahili mbele zako sisi wenye dhambi Kikristo.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Yesu, acha uende utukubali Baba, acha tukubaliwe na wewe, acha mbingu ifunguke asubuhi ya leo Bwana.
Oh Yesu.
Oh, haleluya Baba, asante kwa kibali chako, tunaamini umetusamehe na unatusikia Bwana.
Asante.
Tunaomba machache kimbilio kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini, amen.
Pastor Gilbert naomba kwa ajili ya kukemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu.
Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, tunakwenda kusimama kinyume na mapenzi yote ya mwovu shetani. Tunasimama kinyume na nguvu zote za ibilisi, mipangilio yote ya ibilisi kwa ajili ya watoto wa Mungu, kwa ajili ya watoto wa kanisa hili.
Oh Yesu.
Baba, ninaenda kuharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo Bwana wetu.
Baba, ninakemea pepo wa udhaifu, pepo wa distraction ndani ya kanisa. Ninaharibu na kuteketeza pepo wa kuchelewa kwa jina la Yesu Kristo.
Oh.
Bwana, tunahitaji uwepo wako uonekane mahali hapa Bwana. Wale ambao wako njiani Bwana, walinde na kuwachunga. Zaidi ya yote Bwana, tunakwenda mwisho wa mwaka, tunahitaji ulinzi wako. Ninakwenda kusimama kinyume ya pepo wa magonjwa, pepo wa mauti, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Tukae, asante sana. Huu ni muda ambao tutakwenda kukaribishana kwa wakati huu. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, unaweza kusimama ili tuweze kukukaribisha. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, unaweza kusimama ili tuweze kukukaribisha. Hakuna. Kwa hiyo kama vile tulivyosema kwa wiki jana kwamba tutakuwa na mgeni mtumishi wa Mungu Maurice ambaye anakuwa na sisi kwa wakati huu wa leo. Ndiye mgeni wetu ambaye tunakuwa naye kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunaomba pastor kwenda kumkaribisha kwenye lugha ya kigeni. Asante sana. Kwa hiyo tunakuwa na Maurice ambaye anakuwa hapa. Kwa wale ambao labda walikuwa hawajamjua, ni yeye mgeni wetu kwa siku ya leo, na nizani niende atatukwenda kutupatia maneno ya Mungu kwa siku ya leo. Tunasema karibu sana na Mungu akubariki. Asante. Muda huu ni wakati ambao tutakwenda kuleta shukurani mbele za Mungu pamoja na shuhuda. Kama unakuwa na shukurani au shuhuda, unaweza kusimama ili kumshukuru Mungu au kumshuhudia Mungu kwa makuu ambayo amekwenda kukutendea. Karibu sana kwa yule ambaye atakwenda kushukuru Mungu. Tunaomba Mama Angel wa Glubeni aombe Mungu kwa ajili ya shukurani hizi za wapendwa wa Mungu. Karibu sana.
Mungu Baba na Yesu Mwokozi, tunashukuru kwa rehema zako, wewe unatosha. Kama vile ulisema wale wanayokuwa na shida, unapowatendea miujiza wanasimama mbele yako na kumfezesha shetani, kwa maana kuna maajabu unatenda kwa ajili yao. Umeona gisi Mama Rubina amekwisha kutoa shukurani zake, basi Mungu zikubali, na wengine wanaoza na shukurani zao wakubalie, kwa maana wewe unatenda miujiza yenye mwanadamu hawezi jitendea yeye pekee, lakini wewe unatenda Mungu. Uache tukurudishie heshima na utukufu, kwa maana kuna maajabu unaendelea kutenda kwa ajili zetu, unaendelea kutulinda, unaendelea kututendea mambo makubwa yenye hatuwezi jitendea sisi pekee. Jina lako libarikiwe, utukufu na heshima ukurudilie Bwana, kwa maana kuna maajabu unaendelea kutendea wana wako. Asante kwa maana wewe unastahili, tena wewe unaenea kwa ajili ya maisha yetu. Jina lako libarikiwe na jina lako lipewe sifa. Tunasema asante na shukurani kupitia ile jina la Yesu Mwokozi tunashukuru hivyo Bwana. Amen.
Asante sana. Kwa hiyo kabla ya kukaribisha waimbaji, tutasema kwa ajili ya wazazi ambao wanakuwa na watoto. Kabla watoto hawajaingia kwenye somo lao au kwenye rumu yao, ni kuwachunga sana ili kwamba wasiweze kuharibisha hivi vitu ambavyo vimewekwa ndani, ili kwamba sisije tukapata hasara na baada yake labda wanaweza wakatufukuza. Kwa hiyo ni kuchunga sana watoto wasiguseguse vitu vya watu. Asante sana. Kwa hiyo tunakaribisha kwaya yetu kutuletea nyimbo mbili na wataunganisha kwenye sifa na maabudu. Karibu sana.
Fanye hima
Kuingia kwa mlango
ulio mwembamba,
ndiye Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tusimame sote, ni muda wa kumsifu Mungu na kumwabudu.
Tusimame, tusimame, tusimame.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Furaha na vigelegele kwa Yesu. Basi tuwe tayari twende pamoja. Nous te louons, Dieu, Dieu, qui d'autre pouvons-nous louer si ce n'est pas toi? Dieu, Dieu, qui d'autre pouvons-nous louer si ce n'est pas toi? Nous te louons, Dieu, Dieu, qui d'autre pouvons-nous louer si ce n'est pas toi?
Nimeuona mkono wa Bwana, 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 nimeuona. Oh, nimeuona Baba, nimeuona, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona, nimeuona mkono wa Bwana, oh, nimeuona, nimeuona mkono wa Bwana. Wagonjwa wote wanaponyeshwa kupitia mkono wa Bwana. Wafungwa wote wafunguliwa kupitia mkono wa Bwana. Nimeuona Baba, mkono wa Bwana, tumeuona, tumeuona mkono wa Bwana, nimeuona, tumeuona, tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona, nimeuona mkono wa Bwana. Paza sauti yako, paza sauti yako, mwabudu Bwana. Paza sauti yako ulihimidi jina lake. Paza sauti yako ili umsifu kwa midomo yako. Kama umeuona mkono wake kwa mwaka huu, kama umeona makuu yake, ni muda mzuri wa wewe kuliabudu jina lake, kwa sababu anastahili,
Sifa na heshima
anastahili Bwana.
unatosha na
Tumeona makuu aliyoyatenda kwa mwaka huu mzima hadi kufika hapa sasa.
hakuna
Ni wengi wametoweka, lakini sisi bado tuko wazima.
Bwana Ebeneza, kwa sababu mpaka mahali hapa umekuwa pamoja nasi. Lihimidiwe na libarikiwe jina lako Bwana asubuhi ya leo. Milele na milele sifa ni zako. Uko Mungu mwema, uko Mungu wa matendo makubwa, hakuna aliye kama na wewe. Wewe ni chanzo cha uhai wa maisha yetu, msaada wa maisha. Wewe ni chanzo cha uhai wetu, kimbilio. Tunakuabudu, tunakusifu msaada wa maana unatosha na kueneza na maisha yetu, hakuna aliye kama
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Unatosha, unaenea Bwana. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Kwa ajili ya utukufu wa Bwana, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haleluya!
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu anastahili kutukuzwa katika maisha yetu. Asante sana kwa waimbaji wetu pamoja na kundi lote la sifa na maabudu. Kwa hiyo ni muda huu ambao tutakwenda kusikia maneno ya Mungu. Kwa hiyo watoto wetu mara moja watajielekeza kwenye rumu yao pamoja na mwalimu wao, na kwa dakika hizi tutakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye atakwenda kutulisha neno la Mungu. Kwa yule ambaye ametayarishwa, tunasema karibu sana na Mungu akubariki.
Basi tunakwenda kumpokea mtumishi wa Mungu Morisi kwa makofi na vigeregere. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi. Unaweza ukapiga vizuri zaidi hapo. Haleluya!
Well, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The King is still on the throne.
Mfalme bado yuko kwenye kiti chake.
God is good all the time.
Bwana ni mwema wakati wote,
And my friends in NEEMA are still dancing.
na marafiki zangu wa kanisa la Neema bado wanaendelea kucheza.
It's good for the soul
Inakuwa vizuri kwa ajili ya nafsi,
just to be with you, and it's a real blessing.
na pia kwa kuwa pamoja nanyi pia ni baraka.
For the last 2 months, I've been in the nation of Serbia.
Kwa miezi miwili nimekuwa katika taifa la Serbia.
It's one of the poorest nations in Europe.
Ni moja ya taifa la umaskini katika bara la Europa, Ulaya.
And we've been strengthening and encouraging the brothers and sisters down there.
Na nimekuwa nikihimiza na kujenga wandugu pale.
But I had the opportunity to come through here for the weekend.
Pia nimepata kibali cha kuja kwenye hii weekend.
And it's just really, really wonderful to have the opportunity to be with you again.
Hivyo ni neema kubwa kuwa pamoja nanyi pia tena.
Amen.
Amen.
Yeah, you're looking beautiful.
Mnapendeza wapendwa.
We're going to look at a passage of scripture from Paul's letter to the Philippians.
Tutakwenda kutazama waraka wa Paulo kwa Wafilipi.
So if you turn to Philippians chapter 2,
Kwa hiyo kama unaweza kufungua Wafilipi 2,
and Brother Gilbert is going to read for us from verses 12 to 18.
ambaye amepapata anaweza akatusomea 12 hadi
To chapter 2, 12 to 18.
mstari wake kuanzia mstari wa 12 hadi 18, sura yake ya pili ya Wafilipi.
Wafilipi sura 2 na mstari wake wa 12. Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mupate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona furaha katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, na furahi tena, na furahi pamoja nanyi nyote. Nanyi hivyo hivyo furahini tena, furahini pamoja nami. Amina.
Amen.
Amen. Now, I want you to imagine
Napenda mfikirie
that we have a very special visitor.
ya kwamba leo tumetembelewa na mgeni wa maana sana au wa heshima.
And the visitor coming to our church today is the Apostle Paul.
Na huyo mgeni ambaye anayekuja kututembelea kanisani kwa siku ya leo ni Mtume Paulo, huyo ndani ya Biblia.
Okay, and we're thinking, oh, the Apostle Paul is coming to church. What will he see that will impress him that we're doing well?
Kwa hiyo hapo kila mmoja ataanza jiuliza, hey, Mtume Paulo anakuja kututembelea, ni kitu gani atakachokiona ndani ya kanisa ambacho kitamfurahisha?
Maybe it's our beautiful worship,
Je, ni maabudu mazuri?
which is really beautiful.
Ambayo ndiyo ni mazuri kabisa.
Maybe it's the stories and testimonies of wonderful healings.
Pengine ni shuhuda za uponyaji ambazo atakazozisikiza.
What's going to impress the Apostle Paul?
Ni kitu gani kitakachompendeza na kumfurahisha Mtume Paulo?
Maybe it's the wonderful preaching.
Au ni mafundisho, mahubiri ya ajabu?
Maybe we have angelic visitation,
Au tutakuwa na utembeleaji, uwepo wa Mungu mwenyewe akitutembelea?
or salvations and baptisms,
Au utakuwa ni ubatizo pamoja na ukombozi?
or great coffee.
Au kuwa na kofi nzuri au vinywaji, chakula?
What's going to impress the Apostle Paul?
Ni jambo gani litakalompendeza huyu Mtume Paulo akija kututembelea leo?
What will be the evidence to him that the gospel is at work in our lives?
Ni kitu gani kitamshuhudia ndani yake ya kwamba injili iko hai ndani yetu?
He says here that my work was not in vain.
Eti Paulo amesema ya kwamba kazi yangu mimi haikwenda bure,
That as a community here, as NEEMA, we are so different to the world that we shine like stars.
ya kwamba taifa au jamii ya kanisa la Neema tuko tofauti na ulimwengu kwa sababu sisi tunang'aa kama vile nyota.
Yeah? What will impress the Apostle Paul?
Ni jambo gani litakalomfurahisha na kumpendeza Mtume Paulo?
Well, he tells us here, and it's something very surprising.
Hivyo ametuambia yatakayomfurahisha mahali hapa tulipopasoma, na ni jambo la kushangaza la ajabu.
He says, do everything without complaining and arguing.
Amesema ya kwamba fanyeni mambo yote bila kunung'unika au malalamiko.
What will impress the Apostle Paul?
Ni kitu gani kitakachomfurahisha Mtume Paulo?
That we do everything without grumbling and disputing.
Ya kwamba kitakachomfurahisha ni kuona sisi tunafanya mambo yote pasipo manunguniko wala malalamiko.
Now this is a surprise to us.
Hili linaweza kuwa jambo la kushangaza.
We think, for Paul to think that all of his work was worthwhile is to see that we are living without complaining and grumbling.
Eti kwa Paulo kuhakikisha na kuona ya kwamba injili aliyoifanya inatembea sahihi na inabaki kama alivyoitoa ni wakati anapoona sisi watoto wake au sisi tunaowafuata tunafanya kazi bila manunguniko na malalamiko.
Now, why is this so important to Paul?
Eti ni kwa sababu gani jambo hili ni la maana au muhimu sana kwa Paulo?
Well, if we are complaining and arguing,
Tukiwa watu wa malalamiko na kunungunika,
it shows a number of things are happening in our lives.
hiyo ni jambo linaonyesha kwamba kuna baadhi ya mambo kadhaa wa kadhaa yanayotendeka ndani ya maisha yetu.
Firstly, we have not really taken to our heart
La kwanza, tunakuwa hatujapokea kinaganaga ndani ya mioyo yetu ukweli wa Injili.
the truth of the gospel. If we have applied the truth of our gospel to our lives,
Kwa sababu tukichukua ukweli wa Injili na kuuweka ndani ya maisha yetu,
we have nothing to complain about.
hivyo tutakuwa hatuna jambo la kulalamika au kunung'unika,
We deserve to be cut off from God.
kwa sababu tunajua ya kwamba sisi ni wa Mungu
We deserve the fires of hell.
na tunastahili yote ya mbinguni.
We deserve the full punishment for our sins.
Tunastahili yote ya mbinguni.
But because of the perfect sacrifice of Jesus, we have been delivered From all of this.
Kwa sababu sisi hatukukuwa tunastahili, tulikuwa tunastahili huko mbele hukumu na dhambi na vinginevyo, lakini kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo alikwenda kutuokoa kutoka kwa haya yote.
Amen. The curse of sin and death has been broken for you and for me.
Ya kwamba laana ya mauti imekwenda kuvunjwa kwa ajili yako wewe na mimi.
And this world is just for a moment.
Na ulimwengu huu au dunia hii tuko tu kwa muda mchache.
And our real life is ahead of us
Na maisha yetu yako hapo mbele yetu,
for eternity with God,
ambayo ni ya umilele na Mungu,
where there is no sorrow or suffering or tear,
kule ambako hakutakuwa machozi wala kulia na manunguniko,
and no one in heaven is complaining.
na mbinguni hakuna yeyote yule anayelalamika.
Can you imagine that?
Fikiria hilo.
Can you imagine someone in heaven complaining?
Fikiria mtu awe yuko mbinguni kisha yuko nalalamika.
It's a crazy idea.
Linakuwa jambo alieleweki eti wewe wa Mungu unalalamika, wa mbinguni analalamika.
No one is complaining in heaven.
Hakuna anayelalamika mbinguni,
Now, we are the people of the kingdom of heaven.
kwa sababu sisi ni watu wa ufalme wa mbinguni
And we are here in the earth,
na tuko hapa duniani ambao tumetumwa na Mungu
sent by God to set an example to the world,
kwa kuonyesha mfano kwa ulimwengu,
to show people how we should live.
kwa kuonyesha watu jinsi tunavyopaswa kuishi.
And so we live like citizens of heaven,
Hivyo sisi tunaishi kama vile warithi wa mbinguni tukiishi hapa duniani.
but we live like that in the world today,
Tunaishi kama warithi wa mbinguni hapa duniani kwa leo.
because we are people, we have nothing to complain about.
Kwa sababu hiyo sisi ni wa Mungu, hatuna jambo la kunungunika na kulalamika mpendwa.
You are the most blessed people in Stockholm,
Nyinyi ni watu ambao mmebarikiwa sana katika mji huu wa Stockholm,
because you have a king in heaven who's going to come for you.
kwa sababu muko na mfalme wa mbinguni ambaye atakuja kwa ajili yenu,
He's taking you home to be with him.
ambaye atakuja na kuwachukueni na kuwapeleka nyumbani kuwa pamoja naye.
We are the blessed ones.
Sisi tumebarikiwa, hatuna haja ya kulalamika,
We've got nothing to complain about. And we are a blessing to Stockholm.
na sisi tutaleta baraka katika Stockholm hii.
Yeah, Stockholm is blessed to have you,
Stockholm imebarikiwa kwa kuwa nanyi,
because you are showing we are the citizens of heaven.
kwa sababu nyinyi mnaonyesha kwamba nyinyi ni warithi wa mbinguni,
And we have the peace of God and the joy of God in our heart.
na sisi ni tunakuwa tuna amani ya Bwana na upendo wa Bwana ndani ya mioyo yetu.
We're not like the world.
Sisi hatuko kama ulimwengu ulivyo,
The world is always complaining and arguing.
kwa sababu ulimwengu mara kwa mara umejaa na manunguniko pamoja na kulalamika, lakini sisi hatuko wa hivyo.
But that's not us. And we are so different
Sisi tuko na utofauti,
that it's like a star shining in the dark sky.
kwa sababu sisi tuko kama vile nyota iangahayo katika giza.
We have Jesus.
Sisi tunaye Yesu.
It's a wonderful thing.
Ni jambo la ajabu mpendwa, ni jambo la maana sana kwa Paulo,
So it's important to Paul is that if we've really understood what Christ has obtained for us, we would not be complaining.
kwa sababu Paulo anasema ya kwamba tukielewa lile Yesu Kristo alilotufanyizia sisi, hatuna haja ya kulalamika.
And secondly, why this is important for Paul.
Jambo lingine ambalo linalosababisha ili Paulo aone jambo hili kuwa la muhimu sana,
If we are complaining and grumbling,
eti tukiwa watu wa kunungunika na kulalamika, tunakuwa tumefanana watu wa ulimwengu, tunakuwa hatuna tofauti na walio wa ulimwengu.
we're just like the world. We're no different to the world. Now, I'm in Serbia.
Mimi niko Serbia kwa leo ndio ninaishi.
It's a very, very poor nation.
Ni taifa la umaskini, linakuwa pia taifa la watu ambao wamevunjika mioyo.
It's very broken. And all the people do is complain.
Na mara kule Serbia mengi ambao watu wanafanya vitu vingi, baadhi ya vitu wanavyofanya ni kulalamika tu.
They complain about their husbands, about their wives, their children, their parents,
Wanalalamika kuhusu waume zao, wanalalamika kuhusu wake, wanalalamika juu ya watoto, wanalalamika juu ya wafalme, wanalalamika kwa ajili ya serikali.
their government. And when we speak about spiritual warfare,
Na tunapozungumza kuhusu habari za vita vya kiroho,
very often it is that we demonstrate the kingdom opposite.
Ni mara kwa mara inakuwa ni njia ya sisi kuonyesha sisi kupingana au kupizana na ufalme wengine wa utofauti na wetu.
So when you see a pattern of behavior that has become a stronghold,
Kwa hiyo unapokuta mrafiki yako au mwenzako ambaye anakuwa anapinzana na wewe,
so in Serbia, complaining has become a stronghold.
kwa hiyo katika Serbia malalamiko au kulalamika imekuwa moja baada ya mzigo mkubwa walio nao.
Spiritual warfare is to demonstrate the kingdom opposite.
Kwa hiyo ufalme, vita vya kiroho ni kuonyesha hali zilizo tofauti na za yule unayepigana naye.
So I'm not going to complain about my wife or my husband.
Ya kwamba mimi kwanza leo sitalalamika tena kwa ajili ya mke wangu au mume wangu,
I'm only going to speak about the honorable and good things.
bali nitaenda sasa kuwa ninanena mazuri tu na yenye heshima kwa ajili yake.
I promise you this is good for your marriage.
Ninaamini ya kwamba ili litakuwa jambo nzuri kwa ajili ya ndoa yako pia, kama wewe ni wa kulalamika lalamika.
Don't only, if you spend all your time thinking about the things that are wrong with your husband or your wife,
Ukichukua muda wako mwingi unaupoteza, unauchukua kwa kutumikisha tu kwa kuangalia na kuongelea yale ambayo yako makosa, yale ambayo anafanya vibaya mke wako au mume wako,
and all of us have weaknesses and failings,
kwa sababu sisi sote tuna madhaifu.
but your mind will go in the wrong direction.
Lakini ukikalia kuangalia angalia hayo muda wako wote, akili zako zitajikuta zinaenda upande potovu.
Think about what about your husband or wife is praiseworthy.
Fikiria kuhusu ni jambo gani ambalo lile lililo sahihi na nzuri kwa mke wako na mume wako.
Rehearse these things privately and publicly.
Na anza kuonyesha haya mambo mkiwa wawili, ukiwa mwenyewe na katika umati wa watu.
So when I'm with my children,
Wakati napokuwa niko na watoto zangu, niko na watoto wanne wakubwa.
I have 4 adult children, I tell them what it is about my wife Rachel that I admire.
Ninapokuwa niko na wao, huwa ninawaambia ni kitu gani ambacho huwa ninafurahia na kupenda ndani ya mke wangu Rachel.
And this is spiritual warfare.
Na hii ni vita ya kiroho,
Because I'm not giving in to the devil.
kwa sababu siko naingia kwa shetani, hapana.
The devil wants me to complain and moan.
Kwa sababu shetani anapenda niwe ninalalamika, ninanungunika kila saa, mke wangu, mke wangu.
No, I'm not going to do that.
Na mimi sitafanya hivyo ambavyo shetani anapenda.
I'm going to talk about all the things that are beautiful and that I admire about my wife.
Kwa sababu hiyo nitakuwa na muda mwingi wa kuongelea mambo ambayo ni mazuri na ambayo huwa ninayapenda kutoka kwa mke wangu.
And my marriage is stronger.
Na kwa njia hiyo inafanya ndoa yangu kuwa na nguvu na ushujaa.
And the same with my children.
Na watoto wangu pia.
I want to speak into the good things in their lives.
Ninapenda tu kuzungumza mazuri yale ninayoyaona.
Again, in the nation of Serbia,
Ndivyo hivyo kule Serbia nakoishi.
I love this nation.
Naipenda hii taifa.
It's a nation that is very, very sensitive to honor and shame.
Ni taifa ambalo liko katika hatua ya heshima pia na hatua ya kudharaulika.
And the way to educate children in their mind is to shame them if they get it wrong.
Na wao wana utaratibu ule wa kusema kwa njia ya kusema wamwadhibu mtoto ni kwa kumudharaulisha wakati anapokuwa amekosea.
But that's not the way it should be.
Lakini hiyo haiko ndio njia ambayo tunapaswa kuwa tunafanya mambo.
People won't grow if you shame them.
Kwa sababu watu hawatakomaa kama unaendelea kuwa unawaibisha.
People grow when you encourage them.
Bali watu hukomaa na kusimama imara wakati unapofanya nini? Unapowahimiza.
This is the kingdom opposite to grumbling and complaining.
Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi inavyostahili kwa kusema tupigane na ufalme wa manunguniko na kulalamika.
We encourage one another.
Tunakuwa watu wa kuhimizana mmoja na mwingine.
We think the best of one another.
Tunachukua mazuri ya mwingine na mwingine.
We don't think too much of ourselves,
Na sio kufikiria sana tu kuhusu sisi wenyewe, hapana.
but we consider others better than ourselves.
Bali kuwachunguza, kuwachukua wengine kuwa bora kuliko sisi na kuwaunga mkono, kuungana mkono kwa mmoja na mwingine.
And we support them and encourage them. And this applies for us as a church family.
Na hii inahitajika ifanyike kwa sisi sote kama vile kanisa.
This is the third reason why this is important to Paul.
Na sababu ya tatu ya Paulo kuona ya kwamba hili ni jambo la maana, aone kazi hili ni jambo la maana kutokunungunika ndani ya watu wa Mungu,
If we are grumbling and complaining among ourselves,
ni kwamba tukiwa watu wa manunguniko na kulalamika ndani yetu,
we are not following God's instruction for how to live as his family.
tutajikuta tunakuwa watu ambao hatufuati sheria na tamaduni za Mungu za jinsi tunavyostahili kuishi kama vile watu wa Mungu.
In the Bible, Peter says, love each other deeply from the heart.
Paulo na katika Biblia Petro anasema ya kwamba pendaneni mmoja na mwingine kutoka mioni mwenu.
Love covers many sins.
Na akasema ya kwamba upendo usitiri, au Kiswahili kingine upendo ufunika wingi wa nini?
Yeah, I mean, what does that mean? It means that we all make mistakes.
Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba tunakosea.
We all do the wrong thing and say the wrong thing.
Tunasema yaliyo ya kuumiza au yaliyo ya kukosea, na tunafanya ya kukosea, tunakosea.
So someone says something careless that upsets me or offends me.
Au mtu anajikuta amesema jambo bila kujali ambalo limenikwaza, limenichukiza.
Either I take offense and I complain about that person,
Au nichukue ile lalamiko yake inikwaze, niweke moyoni na nianze kulalamika kwa ajili yake. Ona huyu.
or I say, no, I have the grace and the love to forgive that and move on.
Au kusema kwamba ni mwanadamu naye anaweza akakosea, amekosea. Unaendelea unamsamehe na unaendelea kumupenda kwa sababu tuko na rehema na upendo wa kupenda na kurehemu.
In Proverbs, it says, it is to your glory if you overlook an offense.
Eti katika Methali inasema ni kwa ajili ya utukufu wako unapofanya nini? Unapoishinda jaribu au unaposhinda jaribu. Ndio.
I think this is a beautiful truth.
Hii ni ukweli ulio mzuri sana.
Do I fight because, I want to be the person who wins and I'm in the right?
Je, tunapaswa tukue watu wa kupigana mpaka uonekane umeshinda, umefaulu kwa sababu wewe unapenda kushinda tu?
Or do I choose not to be offended?
Au unachagua unasema ya kwamba sitakwazika?
And if we choose not to be offended,
Na tukichagua kutokukwazika,
God gives us glory.
Mungu atatupa sisi utukufu.
And this is how we build a community that is different to the world.
Na hivi ndivyo tunavyojenga jamii iliyo tofauti na dunia au ulimwengu.
James, he says this, those who consider themselves religious
Yakobo anasema eti wale wanaojiona ya kwamba wao wako kidini sana
but do not control their tongue,
na wao hawaudhiwi ulimi wao,
they deceive themselves
eti wanajidanganya wenyewe
and their religion is worthless.
na imani yao ni bure.
We have to be so careful with our words.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa uangalifu sana na ulimi.
So we have to be careful how we think about each other.
Tunapaswa kuwa uangalifu sana kwa jinsi tunavyofikiriana mmoja na mwingine,
I think the best of you.
na kuwa watu wa kufikiria mazuri kwa ajili ya wengine,
I give you the benefit of the doubt.
kukupatia mazuri bila kukushakia au bila kushakiana, kutakiana mazuri,
I want the best for you. And out of our heart, so our mouth speaks.
na kutoka kwenye mioyo yetu midomo yetu nayo itazungumza maneno.
And if our heart is bad, bad words will come out.
Na kama mioyo yetu inajaa na mambo mabaya, hivyo hivyo midomo yetu itanena yaliyo mabaya.
But if our heart is fresh, fresh words will come.
Lakini kama mioyo yetu imetakasika na inabeba vilivyo vizuri, midomo yetu itatoa vilivyo vizuri.
Yeah, and I only want to speak words that build people up.
Mimi huwa ninapenda kuzungumza maneno ambayo yanajenga watu.
I don't want to speak words that pull people down.
Huwa sipendi kunena maneno yanayovunja mioyo ya watu.
I don't want that reputation.
Huwa sipendi kuwa na kujulikana kwa tabia hiyo.
You don't want that reputation.
Najua hata nanyi pia huwa hampendi hivyo, sivyo?
But When people are with you, they know you're going to speak words that build up and give life.
Ili watu wanapokuwa pamoja na wewe unakuwa unajua ya kwamba wanajua ya kwamba ukinena utanena neno ambalo litajenga na kuhimiza.
And we're not interested in gossip.
Na tunakuwa hatuko watu, tunakuwa hatuna tabia wala hatupendezwi na kufurahia katika tabia ya kufanya nini, kutetana.
Yeah, I don't want to listen to gossip.
Huwa sipendi kusikiza mambo ya kutetana.
The Bible is very strong on this.
Biblia inakazia mambo haya.
Don't listen to people who are just gossiping,
Eti usiwe mtu ambaye unakimbilia kwenye baraza za watu wenye kuteta,
who are just spreading rumors and stories.
ambao wanakuwa wamejikusanya kwa ajili tu ya kutengeneza mahabari. Unajua, ulisikia,
No, I only want to deal with the truth.
bali hakikisha ya kwamba unazamia katika ukweli.
And this is what God wants for us.
Na ndiyo haya ndiyo yale Mungu anayopenda kwa ajili yetu, ya kwamba sisi ni watoto wa nuru, tunapenda ukweli
We are children of light. We love the truth. We want to speak well of each other.
na tunapenda kuzungumza mazuri kwa mmoja na mwingine,
We want to speak well of those who minister and serve among us.
na tunapenda tuzungumuze mazuri kwa wale wanaotuhudumia na wanaotufanyizia kazi.
The Bible says, don't make it difficult for them.
Eti Biblia inasema musifanye kuwa ngumu kwao.
Be easy to lead and it will go well for you.
Eti muwe rahisi sana kwa kuongozwa au kwa kuongoza, na hivyo itakuwa rahisi pia hata kwa nyinyi.
But if we're complaining and grumbling all the time, it's very hard for the leaders.
Lakini tukiwa watu wa kulalamika na kunungunika kila wakati, inakuwa hata vigumu kwa viongozi wanaoongoza.
No, we want to encourage one another.
Kwa hiyo tuwe watu wa kuhimizana mmoja na mwingine, watu wa kuzungumza ukweli na upendo,
Speak the truth in love. Think the best of one another.
na kufikiriana mazuri kwa kila mmoja.
This is what God wants.
Na hilo ndilo lile ambalo Mungu anapenda.
And if we're not doing that,
Na kama tufanye hilo,
then this is what Paul is addressing here.
ili ndilo lile ambalo Paulo ananena mahali hapa tulipopasoma.
No, live godly lives that show you understand the gospel.
Eti mumwache Mungu awaonyeshe na kuwafungulieni kuelewa Injili.
Let your heart be full of fresh words of life that will bless people and build people up.
Acha moyo wako ujae maneno yaliyo mazuri na matamu ambayo yatabariki watu na kuhimiza watu.
And it shows also that we are, if we are grumbling and complaining, we're not following the example of Jesus.
Pia inakwenda kuonyesha tukiwa watu wa kunungunika na kulalamika, hatufuati mfano wa Yesu.
If we had the time, you could read the first half of chapter 2 of Philippians.
Kama tungelikuwa na muda, tungelisoma, tungelianzia kule juu, tuisome hii nusu yote ya sura yake ya pili ya Wafilipi, uisome yote.
And you see all these attributes of Jesus.
Kisha usikie hizi tabia za Yesu,
He was not self-seeking.
ya kwamba yeye hakukuwa mtu wa kujipenda mwenyewe, alikuwa mtu wa kujishusha.
He humbled himself. He was not trying to grasp position,
Alikuwa sio mtu anayejaribu kukamata vyeo, hapana,
but he came with the heart of a servant.
bali alikuja na moyo wa kutumikia watu.
And this is the way that we behave.
Na hivi ndivyo jinsi tunavyostahili kuwa.
And then finally, why is this important to Paul?
Na kwa kumalizia, ni kwa sababu gani Paulo anaona jambo hili ni la maana sana, watu wasiwe wenye kunung'unika na kulalamika?
Because if we're grumbling and complaining amongst ourselves,
Eti ni kwa sababu tukiwa watu wa kulalamika na kunung'unika ndani yetu,
we are destroying God's temple.
tunakuwa tunaharibu hekalu ya Mungu.
We are the temple of God.
Sisi ni hekalu ya Mungu
And his presence dwells in our midst.
na utukufu wake unaketi katikati yetu.
And if we pull ourselves apart,
Sasa tukiwa watu wa kunung'unika na kulalamika na kujigawa,
it grieves the Holy Spirit.
inamfukuza Roho Mtakatifu.
So if you want to be visible for the kingdom of God in Stockholm,
Kwa hiyo kama wewe unapenda ufalme wa Mungu hapa Stockholm uonekane,
one of the ways that Paul says is the most important
jambo moja ambalo Paulo analolisema ambalo ni la maana sana
is to learn how to be a community that is not complaining and grumbling.
ni kujifunza kuwa jamii ya watu ambao manunguniko na kulalamika hakuko katikati yetu,
Yeah, but we're living in the blessing of God.
ambao tunaishi katika baraka za Mungu.
We sort out our differences in the way the Bible teaches us to do that.
Tunatatua shida zetu katika njia ambazo Biblia inatuambia na kutuamuru,
We want the best for our husbands and wives and children and friends.
ya kwamba tunatakia mazuri mume au mwanamke mmoja na mwingine ndani ya ndoa,
Our reputation is that we bring life and peace and joy wherever we go.
na sifa zetu zinakuwa za kuleta furaha, amani na utukufu mahali popote tuendapo.
And we don't want anything to do with gossip or slander.
Na tunakuwa sio watu wa manunguniko, malalamiko na kutetana.
So let's give ourselves to these things.
Kwa hiyo hacha tujitoe kwa mambo haya.
Now, if you read the Bible, you say, Morris, in the Bible there are lots of people who are complaining in the Bible.
Eti saa zingine unaweza ukajiuliza ukasema, Morris, mbona ndani ya Biblia kuna watu ambao wananungunika wengi na wanalalamika?
But they're complaining to God.
Eti ndio, au watu wako ndani ya Biblia wananungunika na wanalalamika, na wananungunika na kulalamika kwa nani? Kwa Mungu.
They're not sort of complaining at each other. They're taking their grievance to God
Hivyo wao hawalalamiki kwa mmoja na mwingine, bali wanachukua malalamiko yao na manunguniko yao wanayapeleka kwa nani? Kwa Mungu.
because they're showing their trust in God.
Kwa hiyo wao wanakuwa wanaonyesha imani yao ili walio nayo ndani ya Mungu.
But sometimes if we do have complaints against one another, there are instructions in the Bible how to handle this.
Pia tukiwa na manunguniko au malalamiko kwa mmoja na mwingine, kuna utaratibu ambao umetolewa ndani ya Biblia wa jinsi tunavyopaswa kutatua mambo haya.
So if you do have a complaint,
Kwa hiyo kama unayo malalamiko kwa mmoja na mwingine,
then go to someone who's mature in the faith and say, can you help me understand from the Bible, how do I deal with this?
wende na umkaribie mtu ambaye unaona ana elimu ya kiroho, anaweza akakusaidia kiroho, na unamuuliza ya kwamba naweza tatua, naweza fanyaje jambo hili, Biblia au kiroho inatufundishaje kwa kutatua jambo hili.
Don't just do it how the world does it.
Na usingelikuwa mtu wa kutatua matatizo kama jinsi dunia inavyotatua,
Paul says, no, we're different.
kwa sababu Paulo amesema sisi tuko tofauti na ulimwengu.
So he says, work out your salvation.
Kwa hiyo anasema ya kwamba tutumikie tu wokovu wetu,
Work it out at home.
ya kwamba ule wokovu wetu tuonyeshe hata tukiwa nyumbani.
What do your children hear from your lips?
Watoto wako huwa wanasikia maneno gani yanayotoka mdomoni mwako?
Do they hear a good example?
Je, huwa wanasikia maneno mazuri ya kujenga,
Or do they hear you complaining and moaning?
au wanakusikiaga tu ukilalamika na matusi mkinwa tu?
And I'm not going to do that. I'm going to set a good example for my children.
Bali mimi sitakuwa hivyo, nitakwenda kuhakikisha nakuwa mfano mzuri kwa watoto wangu.
Don't create a complaining culture at home.
Usikwende kuwaunda tabia au mila, tabia ya kuwa watu wa kulalamika. Nyumba yote mtakuwa wa kulalamika tu.
Create a refreshing and encouraging culture.
Bali andaa tabia ya kuhimiza na kujenga mmoja kwa mwingine ndani ya nyumba yenu.
When you are at work or college or with your neighbors in the community,
Unapokuwa katika kazi au nyumbani au katika jamii au na majirani zako,
what is your reputation?
eti sifa zako ni za aina gani?
Just like everybody else joining in, complaining and moaning.
Je, unakuwa sawasawa na watu wengine ambao kazi yao ni kulalamika, kuhuzunika?
Paul says the most noticeable way you can shine as stars in the world is to do everything without complaining or arguing.
Paulo anasema njia moja pekee tunayoweza kuishi na kuonyesha kwamba sisi ni wa Mungu ni kuishi maisha yasiyokuwa na manunguniko pamoja na kulalamika.
So what do we do if we are the person receiving the complaint and the criticism?
Sasa sisi tunafanyaje unapokuwa wewe ndio wanaolalamika au wewe ndio unayepokea malalamiko ya watu?
Maybe in the workplace or our neighbors or other family members who are not Christians, they complain and criticize us.
Yanaweza kuwa kanisani, inaweza kuwa kazini, inaweza kuwa wajirani au sehemu zingine, watu wanalalamika kwa ajili yako.
Well, we have to learn every day to keep ourselves in the love of God.
Lazima tujifunze kila siku kuishi maisha yetu katika upendo wa Mungu.
And we read this in the Bible. It says, keep yourself in God's love.
Tunasoma haya ndani ya Biblia ambayo inasema ya kwamba jiweke mwenyewe ndani ya upendo wa Mungu.
Every day, remind ourselves that we are his child,
Kila siku jikumbushe ya kwamba sisi ni watoto au ni wana wa Mungu, ya kwamba anatupenda,
that he loves us, that he forgives us,
ya kwamba yeye hutusamehe,
that we live in his mercy and grace,
ya kwamba tunaishi katika rehema zake na fadhili zake,
and just as we have received, so we give.
na kama jinsi sisi tulivyopokea hivyo, na sisi tunatoa hivyo hivyo kwa wanaotuzunguka.
Now I want to pray for you.
Hivyo nataka kuwaombeeni.
So shall we stand together?
Acha tusimame kanisa nzima
And let me pray for you.
na mniache nipate kwenda kuwaombeeni.
So, dear Father in heaven, I pray for my brothers and sisters here.
Baba wa mbinguni, ninakwenda kuwaombea wa ndugu zangu walio mahali hapa.
They are here by the appointing of God.
Wako mahali hapa kwa wito wa kutoka kwa Mungu.
No one is here by accident.
Na hakuna aliye mahali hapa Bwana amejikuta mahali hapa kwa ajali.
God has taken all of the circumstances and is using it for his good and your good here in Stockholm.
Bwana amekwenda kuleta njia kadhaa wa kadhaa na kuzitumikisha kwa ajili ya watoto wake kufika hapa Stockholm kwa ajili ya wema wake na mazuri yake.
And he wants you to know that you are loved of God.
Na Mungu anapenda mpate kujua ya kwamba yeye nyinyi ni wanao watoto wake wapendwa, ambaye anapendwa, anawapenda.
Just open your hands to heaven now.
Hivyo fungua mikono yako juu kwa muda huu
We say, Lord, pour your spirit out again and pour your love out again on us.
na umwambie Mungu ya kwamba Mungu, shusha upendo wako, shusha roho wako juu yetu,
That we know that we belong to you.
kwa sababu tunajua kwamba sisi ni wa kwako
That we are marked with a seal.
na ya kwamba sisi tumeunganishwa nawe
Your name is stamped on us.
na jina lako limepigwa muhuri kwetu, na sisi ni wako, na sisi ni warithi wa taifa mpya.
We belong to you. We're citizens of a new nation. We're citizens of heaven,
Sisi ni warithi wa mbinguni ambao tunaishi hapa duniani,
living here in the earth. And will help us to live here
na utakwenda kutusaidia kuishi hapa kama vile warithi wa mbinguni, ambao mioyo yetu ikiwa yenye kujaa baraka,
like citizens of heaven, with hearts full of blessing, hearts full of eternal joy,
mioyo ikiwa yenye kujaa furaha ya mbinguni,
hearts full of a peace that only God can give us.
mioyo yenye kujaa amani ambayo tunaweza tukaipata tu kutoka kwa Mungu.
And I pray for every one of you
Na tunaombea kila mmoja wenu
that you will be like a wellspring of peace and joy wherever you go.
ya kwamba mtakwenda kuwa chemchemi ya amani na baraka mahali kokote kule mwendako.
You're not like the world.
Na nyinyi hamko kama vile ulimwengu, bali mmetofautishwa na ulimwengu.
You've been set apart from the world. You don't speak words of gossip or malice or slander.
Hivyo hamzungumuzi maneno ya uchochezi, kutetana na mambo kadhaa wa kadhaa.
You don't speak words of complaining and grumbling,
Hatuzungumuzi maneno ya kulalamika na kunungunika,
because you have a fresh heart,
kwa sababu sisi ni wenye mioyo iliyotakaswa
and the Spirit of God wells up in your heart,
na Roho wa Mungu yu ndani ya mioyo yenu,
and you will control your tongue,
na atakwenda kutetea na kulinda midomo yetu.
and I will control my tongue,
Nami nitakwenda kulinda ulimi wangu
and I only want to speak words of blessing,
na kuendelea kunena maneno ya kubariki, maneno ya kubariki, maneno ya kujenga watu.
words of encouragement, and words to build people up. And I will not join in with conversations that pull people down,
Na tutakwenda kujihusisha katika maneno ya kuwadharau na kuwashusha wengine,
because I want to think the best of people.
bali kwenda kufikiria na kutafakari mazuri kwa ajili ya watu.
And I want to have a reputation as someone who is an encourager.
Hivyo na kuenda kuhakikisha kuwa na sifa za kuhimiza wengine.
I don't want to have a reputation as someone who's always complaining.
Hivyo sipendi kuwa na sifa za kuonekana kwamba kuwa mtu wa kulalamika lalamika,
I want a reputation as someone who brings light and life into the room when I come in.
bali niwe na sifa za kama mtu aletaye nuru na baraka kila wakati unapofika.
So where you are standing right now,
Mahali popote unaposimama kwa muda huu,
just invite the Holy Spirit to come
fungua kinywa chako na upate kwenda kualika Roho Mtakatifu apate kushuka ndani yako,
and say, Lord, rinse, wash my heart with pure water.
na kumwambia Roho Mtakatifu ya kwamba aoshe moyo wako kwa maji safi,
Wash my mind with pure water,
aoshe akili zako kwa maji safi,
that I will be a pure fountain,
ili upate kuwa mtu uliye safi
that I will bring light and life wherever I go.
utakayeleta nuru na uzima mahali popote uendapo.
Ask him now. Ask him.
Muombe, fungua kinywa chako upate kupaza sauti yako. Omba, omba, omba.
Thank you, Lord.
Asante Yesu, asante Bwana.
Come, Lord Jesus.
Shuka kimbilio, utuoshe Bwana, unioshe kimbilio, nifanye kuwa mtu.
Thank you, Jesus. Yes, Jesus. Ask him to forgive you if you've sometimes your words have not been a blessing.
Muombe Bwana rehema ikiwa maneno yako na moyo wako, maneno yako yamekuwa yasiyojenga, yamekuwa ya kubomoa, mwambie Bwana kuoshe na kurehemu.
Say, no, God, I want to be a blessing.
Ili umwambie Bwana ya kwamba na uwe baraka,
I want to shine like a star.
upate kung'aa kama nyota.
Come, Holy Spirit.
Njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho wa Bwana.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Bwana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Makofi, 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 makofi. Amen. Tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasema asante sana kwa mtumishi wa Mungu kwa chakula cha leo cha kutusaidia katika safari ya kwenda mbingu. Tunasema tena karibu kwa mtumishi wa Mungu kwa siku nyingine. Asante sana. Kwa hiyo tutakwenda kutoa matoleo yetu kwa yule ambaye amebarikiwa. Tutamtolea Mungu sadaka zetu kama umebarikiwa.
Tumtolee Bwana kwa furaha aliyetupa sisi, tumrudishie.
Kwa furaha aliyenipa yeye, namtolea Bwana
Kwa furaha aliyenipa Oh, namtolea Bwana kwa furaha aliyenipa mimi, namrudishia.
namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia.
Oh, aliyenipa yeye namrudishia.
Aliyenipa yeye namrudishia.
Oh, aliyenipa yeye namrudishia.
Aliyenipa yeye namrudishia. Tuendelee kidogo.
Namtolea Bwana kwa furaha.
Aliyenipa yeye namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Aliyenipa yeye namtolea Bwana. Aliyenipa yeye namrudishia. Asante sana. Kwa hiyo tutakwenda kuomba Mungu kwa ajili ya sadaka hii.
Tunasema karibu kwa Fili kuombea sadaka. Asante.
Heavenly Father, we thank you for the blessings you have given us
Baba, tunakushukuru kwa baraka ambazo umetupa
and how our life really belongs to you.
na jinsi maisha yetu yalivyo kwako.
And so we just offer back as a sign of our worship to you,
Bali tunakwenda kujitoa kama vile alama ya baraka ya maabudu yetu kwako
of the things you have given to us.
kwa yale ambayo umetupa.
We pray that you would multiply it,
Tunaomba ya kwamba utakwenda kuongeza, ya kwamba utakwenda kubariki,
that you would bless it, that you would build your church and your kingdom through it,
ya kwamba utakwenda kujenga kanisa lako na baraka zako na ufalme wako kupitia hili,
and that you would do more with what we have given to you
ya kwamba utakwenda kufanya mengi kwa kupitia hii aya ambayo tumekupa,
than we could ever imagine.
zaidi ya jinsi sisi tuwezavyo kufikiria,
But it's a sign of our love for you,
kama vile alama ya upendo wako, ya upendo wetu kwako,
that we don't keep anything away from your love.
ya kwamba hatujizuii au kuchunga mbali na vyote tulivyo navyo kwa ajili yako au kwa upendo wetu kwako,
We're not holding back our money.
ya kwamba pesa zetu ziko zetu wenyewe na kuzishikililia,
We're saying it belongs to you.
bali tunasema kwamba hapa Bwana umetubariki nasi tunakupa.
Help us to use it for your glory.
Hivyo tusaidie kuzitumikisha kwa utukufu wako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
Asante sana. Kwa hiyo tuna kwenda kuleta asante. Kuna mama mmoja ambaye ametoa hii, imetoka Afrika kwa ajili ya chombo cha sadaka cha kumtolea Bwana, cha kuwekea ndani.
One of the lady has given us, has blessed us with the cup there for the church to use her as for offering.
Na huyu mama ni mama Angel, anaweza kusimama
And the lady was blessed us with that cup is Furaha.
na tumpigie mikono.
So let us
Asante sana, Mungu akubariki.
may God bless you.
Pia tunakuwa na hivi vipaza sauti.
We also have the speakers here.
Tunashukuru kwa wale ambao wamejitolea
We say thank you for everybody who had to give,
na wakagusa kwenye mifuko yao.
who touched their pocket.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Tuwapige mikono. Asante sana, Mungu awabariki.
Amen.
Asante. Tunakuwa na lingine tangazo kwa ajili ya wale ambao wanaosimamia. Tunakuwa na Mama Merisiana, tutakuwa na Danyota na Mama Angel.
The people mentioned,
Watabakia kidogo kwa dakika fupi.
there is a meeting for you guys.
Tunakuwa na maneno machache ambayo tutazungumza pamoja na wao.
So you have to wait after the service.
Asante sana.
Thank you very much.
Tunasema karibu kwa Fili kama uko na mambo ya kutoa.
Welcome, Phil. If there's any word or anything else to add, if there isn't, then you just close with a prayer.
This week I saw Edward Berea from Kenya.
Wiki alizungumza na Edward Buria.
He was disappointed that his visa, him and his wife Frida, their visa was rejected.
Alikuwa na hasira kuona ya kwamba visa yake ilikataliwa, kusema haje kuwa pamoja nasi kwa leo.
But they're appealing.
Hivyo walikwenda wakafika wakakwenda kupeleka malalamiko yao,
And they said to me they're believing in God to be here before the end of the year.
na wakaniambia kwamba wanaamini katika Bwana ya kwamba watakuwa pamoja nasi mwaka huu, kabla mwaka haujaisha watakuwa wamekuja kututembelea.
He's a man of great stature in Kenya, leads of hundreds of churches.
Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemuinua sana katika nchi ya Kenya, ambaye anaongoza mamia ya makanisa
Involved in other nations in Africa as well.
na pia amefikisha injili katika nchi zingine za Afrika pia.
But he has reserved a space in his heart for you here in Sweden.
Na hivyo pia amekwenda kuweka nafasi moyoni mwake kwa ajili ya kuwaoneni na kuwatembeleeni nyinyi hapa Sweden.
And wants to come and be with you and speak with you and bless you.
Hivyo anapenda awe na muda wa kuja na kuwa pamoja nasi, pamoja na kutubariki na kuzungumza nasi.
So please pray for Edward and Frida that their visa appeal would be successful.
Kwa sababu hiyo mpendwa, jikaze basi kwenda kuombea Edward Buria na mke wake ili visa ipate kukubaliwa na wapate kibali cha kuja kuwa pamoja nasi.
Okay. Let's pray and commit ourselves to God's care.
Tusimame ili tuombe maombi ya kufunga ibada ya siku ya leo.
Father, we pray, we ask for in Jesus' name your blessing over Edward and Frida, that they would come from Kenya to Sweden.
Baba, tunakuomba ya kwamba utakwenda kuonekana ndani ya Edward Buria na mke wake, ya kwamba utawapa visa ili wapate kuja hapa Sweden,
And they would be a huge blessing to all who speak Swahili here in Stockholm.
na watakuwa baraka kubwa kwa wale wote wanaozungumza Swahili hapa Stockholm.
But our faith and our confidence is in you, Lord Jesus.
Hivyo imani yetu Bwana na ushuhuda wetu uko ndani yako.
We've heard your word, we've worshipped you,
Tumesikia neno lako, tumekuabudu, tumekupa.
we've given to you. And now as we leave here, we trust ourselves to you,
Na hivyo gisi tunavyotoka mahali hapa, tunajiamini, tunaamini wenyewe kwako,
that you would help us, that you would bless us, that you would protect us,
ya kwamba utakwenda kutusaidia, utakwenda kutubariki,
but that whatever we do, you would be glorified.
ya kwamba lolote tulifanyalo utakwenda kubariki, kutukuzwa.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.